Muislamu ana kariri hii sura yenye aya 7 ambayo anaisoma mara 17, 17 marra fi kulli yawmin wa layla ala alhadd aladna. Kwa uchache anayesali swala ya fardhi tupu basi ataisoma kwa kila raka mara moja, kwa hiyo mara 17. Wa akthar min dhif dhalika idha huwa salla as-sunan, na kama anasali swala ya sunna basi ataisoma zaidi ya mara mbili ya hiyo 17, kwa hiyo itakuwa zaidi ya mara 34. Wa ila ghairi haddin idha huwa raghiba fi an yaqifa baina yaday rabbi mutanaffilan, ama akitaka kusali sunna basi itakuwa ni adadi kubwa mno. Wala tasih bighairi hadhihi as-sura lima warada fi sahihain, sala haisihi iwe ni ya sunna au ya faradhi basi na kusoma sura hii. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi sahihi, la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana sala yule ambaye hajasoma fatihati alkitab, sura al-Fatiha. Inna fi hadhihi sura min kulliyat al-aqida al-islamiyya, hakika katika hii sura kuna misingi mikuu ya imani, wa kulliyat at-tasawwur al-islami, na misingi mikuu ya kuimagine, yani ya kuwaza hasa ule Uislamu vile ulivyo, wa kulliyat al-mashair wat-tawajjuhat, na misingi mikuu ya mambo ya hisia na mielekeo, ma yushiru ila taraf min hikmati ikhtiyari al-tikrar fi kulli rak'a. Yote hayo yanaashiria kwa nini ndiyo maana ikachaguliwa hii isomwe kwenye kila raka, kuonesha kuwa ni sura ambayo ina maana kubwa sana na ina fadhila kubwa sana. Tabda sura bi bismillahir rahmanir rahim, sura imeanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Walbadi bismillahi huwa aladab alladhi awha Allahu linabiyyi, na mtu kuanza kwa bismillah ni adabu aliyoshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wake mlezi. Fi awwali ma nazala min alquran, mwanzo iliposhuka Quran, biittifaq, kwa makubaliano kabisa. Wa huwa qawluhu ta'ala, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba. Wa huwa alladhi yattafiqu ma'a qa'idati at-tasawwur al-islam al-kubra min anna Allah al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin. Na hii inawiana na msingi wa kuonesha kuwa Uislamu ina msingi mkuu wa kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye wa mwanzo, ndiye wa mwisho, ndiye wa dhahiri na ndiye aliyejificha. Kwa maana kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kila kitu. Fahuwa subhana al-mawjud al-haq alladhi yastamiddu minhu kullu mawjudin wujuda, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewepo kwa haki. Yani uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uwepo wa haki na uwepo wa lazima, si uwepo kama wangu mie na wewe. Kama hatujaumbwa hatupo. Wanasema uwepo mumkin ambao unawezekana ukawa upo baada ya miaka 100, 20, 30, 40, 50, 60 hupo tena hapa duniani. Kila kilichokuwepo hapa duniani kinamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayabdau minhu kullu mabdu'in bad'a, na kila aliyeumbwa na mwanzo wake aliokuwa nao, basi nguvu na maumbile hayo yote anayapata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fabismihi idhan yakunu kullu ibtida, na ndiyo maana ikapaswa kuwa kila kinachoanzwa kianzwe kwa jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bismihi idhan takunu kullu harakatin wa kullu ittijah, na ndiyo maana ikatakiwa kila unachokifanya, kila unapoelekea kwenye jambo, basi bismillah ndio jambo la mwanzo. Wa idha kana albad'u bismillah wama yantawi alayhi min tauhidillah wa adabin ma'ah yumathilu alkulliyat alula fi at-tasawwur alislami, ikiwa hii bismillah na aliyobebwa ndani yake yanaleta maana ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kuwa na adabu na heshima naye, na inabeba ndani yake kutasawar kwa Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, ndio mwanzo, ndio mwisho, ndio kila kitu.
Fa inna istighraqa maani rahma fi sifatai rahmani rahim yumathilu alkulliya athaniya minha fi hadha at-tasawwur. Ikiwa neno bismillah inabeba msingi mkuu huo wa kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na yeye ndio wa kutegemewa, yeye ndio wa mwanzo, yeye ndio wa mwisho, yeye ndio kila kitu, hakuna kinachoanza ila kianze kwa jina lake. Basi msingi wa pili tunaupata kwenye hilo neno Arrahmani Rahim, yumathilu alkulliya athaniya fi hadha at-tasawwur wa yuqarriru haqiqata al-ilaqa baina Allahi wal ibad wa aqib al-badi بسم الله الرحمن الرحيم yajiu tawajjuh ila Allah bilhamd. Kwa hiyo inazidi yukarriru, inazidi kuthibitisha ukweli wa mahusiano baina ya Allah jalla jalalu na waja wake, kuwa kuna mahusiano makubwa sana baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na baina ya viumbe wake. Na ndio maana ukatakiwa kila unapofanya jambo basi useme bismillahir rahmanir rahim. Unataka kula unasema bismillah. Unaingia msikitini unasema bismillahir rahmanir rahim. Unaingia nyumbani kwako bismillahir rahmanir rahim. Bismillah inatakiwa kwenye kila kitu. Hata unapostarehe na mkeo unasema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Kuonesha kuwa hifadhi ya mwanadamu Allah ameiweka katika jina lake tukufu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kullu amrin dhi balin lam yubda fi bi bismillah fahuwa abtar. Chochote ambacho kina thamani katika matendo ya mwanadamu kiduniani na akhera, anatakiwa aanze kwa bismillahir rahmanir rahim. Hajaanza kimekosa baraka, kimekuwa butu, hakina baraka. Kwa hiyo neno arrahmanir rahim yajiu tawajjuh ila Allah bilhamd, au inathibitisha mahusiano baina ya mja na Mola wake wal ibad wa aqib albadi bi bismillahir rahmanir rahim. Na ukianza bismillahir rahmanir rahim inafuata at-tawajjuh ila Allah bilhamd, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, kwa kuwa kila kitu kinaanza kwa wewe na wewe ndiye Arrahman na wewe ndiye Rahim, wallahi unastahili tukushukuru. Ya Rabbi, tunakushukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa wasfuhu birububiyya almutlaqa, wewe ndiye Mola mlezi, yani unamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye Mola mlezi, hakuna mwingine. Yumathilu shuuru almu'min alladhi yastajishuhu mujarrad dhikrihi lillah. Hii inaonesha hisia za muumini zinapotibuka pale anapotaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kuja kheri nyingi ndani yake. Walhamdu huwa shuuru alladhi yuqayyid bihi qalb almu'min au yuqayyid bihi qalb almu'min, fa inna wujudahu ibtida'an laysa illa qaydan au faydan. Naam, yufayidu yufayidu bihi qalb almu'min au yafidu bihi qalb almu'min. Neno alhamdulillah ni hisia, yafidu zinabubujika hivi. Qalbu almu'min, moyo wa mu'min unabubujika kheri. Fa inna wujudahu ibtidaan laysa illa faidan min fuyudati ni'mati ilahiyya, kuwepo kwake tu huku mwanadamu ni mbubujiko, ni neema na kheri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wa fi kulli lamhatin wa fi kulli lahdhatin wa fi kulli khatwatin tatawala alau Allah, katika kila pepesi ya jicho, katika kila wakati, katika kila hatua, basi neema za Allah zinakuja kwako. Huoni neema kawaida, huioni mpaka ikutoke. Nenda tu hospitali ukaone watu ambao Allah kawanyima baadhi ya neema, na sio kwa kupata ajali, kawanyima tu baadhi ya neema. Nenda maeneo ya ufukweni asubuhi, watu wanaofanya mazoezi waliopooza viungo, ndio utajua kama wewe umepewa neema.
Na pengine huyo tayari ni mtu mzima na miaka 70, 80, na ameneemeka na neema hiyo pengine miaka mingi sana, miaka miwili tu pengine ya nyuma ndo anasumbuka, lakini muda wote alikuwa anatembea na hiyo neema. Na sisi muda wote tunatembea na neema. Huwezi kuunua mkono bila Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka. Al-irada al-kauniyya, akiamua sasa hivi huu basi usiinuke tena, hauinuki. Allah atuhifadhi. Kwa hiyo mwanadamu unatembea kwenye neema nyingi sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila hata pepesi ya jicho. Wataghmuru al-khalaiqa kullaha, neema hizo zinawagubika malaika, nani, viumbe al-khalaiq. Wa bikhassa hadha al-insan, hasa hasa huyu mwanadamu kapewa neema ya akili. Ingekuwa Allah kakupa wazimu sasa hivi uko majalalani au unalala nje au unatembea barabarani tu. Kuna kijana namkumbuka hata kabla sisi kuingia gerezani, zaidi ya miaka 12, 13, 14, yeye anatembea tu barabarani, kijana na nguvu zake kabisa, lakini akili haina. Kijana huyo tulipata kumshika mara moja, aliingia hapa tukasema mwizi mwizi, tukamzuia, baadaye tukampeleka polisi. Kumbe tukagundua baada ya muda, kumbe azimu, maskini ya Mungu. Sasa wewe unatembea kwenye neema kubwa, lakini huoni. Allah akikunyima hilo jicho ndio utajua da, kumbe ile jicho la thamani. Ili wewe usome tu hapa unatumia neema ngapi? Neema ya jicho unaitumia hapa, neema ya mdomo unaitumia hapa kusoma, neema ya akili unatumia kufahamu mwanadamu, neema ya wakati, neema nyingi sana unatumia, neema ya afya uliokuwa nayo mwanadamu. Na kule kuamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola mlezi aliyeumba kila kitu na yeye ndiye anaendesha kila kitu. Hiya mafraqu tariq, hapa ndio mwachano wa njia, wenye kufuata kheri na wenye kufuata shari, baina ya tauhid alkamil shamil, tauhidi iliyokamilika iliyoenea kila kitu, walghabash alladhi yansha min adami wudu hadhihi alhaqiqa, na baina ya kama mazonge fulani yaliyoingia pahali au mfuniko fulani uliokuwa umezuia na mtu amekorogwa, hajui hasa, hajafahamu, bado anasumbuliwa na ujahili, na yote mtu kuto kujua ule ukweli wa mambo. Wa shumul hadhihi rububiyya lilalamina jami'an, na kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, huu kuwa yeye ndiye Mola mlezi ni kwa wote waliotangulia, tuliokuwepo na watakaokuja mpaka kusimama kiyama. Hiya mafraqu tariq baina an-nidham wal fawda fi al-aqida. Na hapa vile vile ndiyo maachano ya hizi njia mbili, kuna an-nidham wal fawda fi al-aqida, kuna nidhamu na kuna kitu fujo. Ndio hii fawda. Fawda ni fujo. Litattaji al-awalimu kulliha, litattaji al-awalimu kulluha ila rabbin wahid, walimwengu wote wanatakiwa waelekee kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwengine. Ikiwa wengine wataelekea kwa Allah, wengine wataelekea kwenye masanamu, wengine wataelekea kwa ng'ombe, wengine wataelekea wakaabudu jua, wengine ili fujo sasa. Kwa sababu unaposema yeye ndiye aliyeumba kila kitu, yeye ndiye mwenye kustahili kuabudiwa, si mwingine yote. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye aya mwanzo mwanzo katika sura al-Baqara, aya kama ya 20 sijui ile, ya ayuha nnasu ubudu, ya 21, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi waja muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni, Mola wenu mlezi aliyekuumbeni. Walladhina min qablikum, amekuumbeni nyinyi na waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate sifa ya uchamungu muingie peponi. Allah atujalie katika hao.
Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Yeye ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba kila kitu. Amejalia hii ardhi kama tandiko, mnaweza kutembea. Si ziko sehemu hazitembeleki kabisa au hapana? Kuna sehemu za ardhi ambazo ni matope, hazitembeleki kabisa, na unaweza kukuta maeneo hata kulimika halimiki. Na kuna maeneo ya ardhi ambayo makubwa tu, maeneo ya majabali, mijabali imechongeka hivi inayoshuka hivi inayopanda sio inakwenda hivi, huwezi hata kutembea shekhe. Lakini kuna maeneo mengine Allah subhanahu wa ta'ala kaacha tambarare kabisa. Na kuna maeneo mengine kumeinuka milima kweli kweli, ukiutizama hivyo unasema hii hatari. Kuna milima huwezi kupanda, mtatafuta njia sehemu nyingine au wengine watatoboa majabali ili watengeneze njia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kaitandika hii ardhi, yeye ndio aliyoifanya hivi. Wasamaa binaa, akatuwekea na mbingu jengo lilotulia kabisa. Rafaa samawati bighairi amadin, ameinua mbingu pasi na nguzo. Taraunaha, hakuna anayeona nguzo. Wa anzala minas samai maa, ikisha amekushusheni mvua. Fa akhraja bihi min athamarati rizqan lakum, kupitia mvua hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatoa matunda, mimea ikaja juu ikanawiri mpaka mazao yakapatikana. Sasa yote haya aliyofanya yeye ndo anastahili kuabudiwa. Ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Sasa ili kutafuta watu miungu mengine ya bandia wakamwacha Mola mlezi wa haki kabisa, huu ni ujahili, ili ni fujo mwanadamu alifanya, hii ni kufru. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msitafute weza kamwekea Allah subhanahu wa ta'ala wa kushindana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Binadamu sasa na nyinyi na wengine ni mawe kabisa, si ujinga wa mwisho. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, hivyo anayeumba sawa sawa na asiyeumba. Anayeumba yeye ndiye anastahili kuabudiwa na kiumbe hastahili kuabudiwa. Litattajia alawalimu kulluha ila rabbin wahid, walimwengu wote wanatakiwa waelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taqiru lahu bisiyadati almutlaqa, wakubali sasa kuwa yeye ndiye Bwana kwa mwachio, hakuna mwingine, yeye tu ndiye Bwana kuabudiwa. Watanfudh an kahiliha zahmat alarbab almutafarriqa, anatakiwa mwanadamu asikubali kubeba zahma, mirundiko ya mijiungu bandia, aitupe pembeni. Hata matamanio ya nafsi vile vile ni katika miungu bandia. Ndio pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, araaita man ittakhadha ilahahu hawa, hujawaona wale ambao waliofanya mola wao ni matamanio yao. Hii ni Suratul Jathia. Wanadamu wamepotoka kabisa baada ya kumwabudu mola wao, wanaabudu matamanio ya nafsi yao. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, hujamuona yule ambaye aliyefanya Mungu wake ni matamanio yake. Wa adallahu Allahu ala ilm, Allah subhanahu wa ta'ala akampotosha juu ya kuwa anafahamu. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah akapiga mihuri katika usikivu wake moyoni mwake. Wajaala ala basarihi ghishawatan, na akafanya macho yake yakanyimwa hidaya, akawa kama yana vizibo. Faman yahdi min ba'dillah, aliyekuwa ameshafanya matamanio nafsi yake ndiyo Mungu wake, nani atakayemuongoa mwingine? Yupo? Hayupo. Afala tadhakkarun, basi hamkai mkakumbuka mkawaidhika mkarejea kwa Mola wenu. Maana mwanadamu anapigwa vita na vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu vinavyompiga vita mwanadamu ni matamanio yake, iwe ni matamanio ya kula, matamanio ya kumiliki, matamanio ya ufahari wa dunia, iwe ni matamanio ya kijinsi ya mwanadamu kutaka kukidhi matamanio ya nafsi yake ya kimwili na mengineyo. Ametengenezewa njia za halali, akiacha hizi akafata za haramu, manake yeye anaabudu matamanio yake anavyotaka yeye. Allah kampangilia mpangilio maalum, yeye hautaki, anafanya wake yeye. Afala tadhakkarun, hivyo hamzingatia haya mkakumbuka mkafanyia kazi. Aya 23 ya Suratul Jathia. Kwa hiyo watamfud an kahiliha zahmat al-arbab al-mutafarriqa, yani walimwengu, binadamu, majini, viumbe wote wanatakiwa mwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zahma za miungu ya kila aina iliyojazana, anatakiwa mtu aitupilie mbali. Watabdu al-aqida al-islamia fi kamaliha wa tanasukhiha rahma, aqida ya Kiislamu ikikamilika na ikikamatana ikashikana uzuri, ni rehma kubwa sana, rahmatan haqiqiyatan lilqalbi walaql, kwa moyo na kwa akili. Akili ya mwanadamu inatulia sana. Ndio unamkuta mja ana shida, ana matatizo, lakini kashukuru, anasema alhamdulillah, si haba. Leo nimepata mkate mmoja, nimepata kipande cha muhogo, nashukuru alhamdulillah. Siku zinakwenda bwana, wako wengine hawajapata hayo. Yani anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu akida yake imekamilika. Hii ndio riziki alioniletea Allah subhanahu wa ta'ala, lazima nishukuru. Lakini aliyekosa hayo unakuta mtu anakufuru, si ndio tumeslimu au si ndio Waislamu, afu Mwenyezi Mungu anawapa mali makafiri kabisa, si katuacha maskini za Mungu wewe, hai mtu hata chakula cha kukila huna, afu na basi ukasali ukafanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa la taghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, aya 196 ya surat Ali Imran. Usiadaike taqallubu alladhina kafaru fil bilad, pale unapowakuta makafiri wanatanua kila pale. Mataun qalil, hiyo ni starehe ndogo tu. Thumma mawahum jahannam, hapa duniani tu, mwisho anamalizia kwenye jahannam. Allah tuhifadhi. Wa bisa almihad. Lakini alladhina ittaqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Kipimo cha mwanadamu kufaulu hapa duniani na kuwa mcha Mungu. Wale waliokuwa wacha Mungu wa kweli kweli, hao pepo ndio inawasubiri. Allah atujalie katika hao. Khalidina fiha nuzulan min indillah wama inda Allahi khairul lil abrar, wataishi huko milele, na huo ndio karam, ndio dhiafa, hayo ndio makaribisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kheri za kuwapa waja wake. Wama inda Allahi khairul lil abrar, aliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayowapa watu siku ya Kiyama ni mazuri mno, sio haya ya dunia waliopewa wa makafiri. Hii dunia zaila, inaondoka tu. Unatakiwa na wewe ufahamu hayo.